Na nguvu ya Roho Mtakatifu, hiyo ukuta yote zita collapse.
When you scream in that voice, with the Spirit of the Lord, those walls will crumble.
Haleluya!
Amen.
Basi tumpigie Bwana makofi kwa kukaribisha.
Therefore, clap for the Lord.
Nasema kelele za shangwe zaidi. Clap your hand more than that. More than that. Come on, come on, church. Clap for Jesus. Welcome the Holy Spirit. Clap your hand. I say shout more than that. Jesus is the Lord. The King of Kings. Hallelujah. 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 Baba, katika jina la Yesu Kristo,
Father God, in the name of Jesus Christ,
tunakushukuru siku ya leo na tunapenda uongee na sisi.
we thank you for today. And we'd like you to speak with us.
Roho wako awe pamoja nasi, hatuwezi lolote bila wewe.
May your Spirit be with us. We can do nothing without you.
Baba, nitumie kama chombo chako, sijui lolote, niko kama mtoto mchanga.
Father God, use me as a vessel. I know nothing. I'm like a little baby.
Baba, nena kupitia mimi na ubariki watu wako, utupe matumaini.
Father God, speak through me and bless your people. Give us faith.
Ndiyo maana leo tunaomba Roho Mtakatifu awe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo, amen.
Therefore, today, we pray for the Holy Spirit to be with us. In the name of Jesus Christ. Amen.
Tunaweza kukaa.
We may get seated.
Wapendwa katika Bwana,
Loved ones in Christ,
inawezekana ulikuja na uko na mawazo mengi.
it's possible that you came with so many thoughts.
Kama vile niliwaambia wiki iliyopita, kichwa cha neno
Like I told you last week, the title of today's words,
inaitwa jaribu za siku za mwisho.
The Temptations of the Last Days.
Jaribu za siku za mwisho.
Temptations of the Last Days.
Naomba kabisa usikubali mawazo yako kuwa nje.
I ask, really, do not accept that your thoughts to be outside.
Usikubali hata nukta moja ikupite.
Do not accept, not even a drop of, to pass by you.
Usikubali kushindwa kuamini neno la leo.
Do not accept not to believe today's words.
Haleluya. Na mahali upo, nitakuomba niombee, muombee mtafsiri, sauti yake iwe makali sana.
Amen. And whatever you are, I'm going to ask, pray for me. Pray for me too. May my voice be higher.
Haleluya.
Amen.
Sawa, na ujiombee mwenyewe vile vile.
And pray for yourself as well.
Biblia inasema katika Yohana sura 14 mstari wa kwanza mpaka 3, Yesu alikuwa akiongea na wafuasi wake.
The Bible says in the book of John, chapter 14, verse 1, all the way to 3, Jesus was talking to his disciples.
Lakini siku hii ya leo, kwa mahubiri hii, kwa hii saa, Bwana Yesu mfalme wa kweli, Bwana Yesu Bwana wa mabwana, Bwana Yesu mwana kondoo wa Mungu anaongea na wewe na yeko naongea na mimi.
But today, to today's teaching, at this moment, Jesus Christ, the King of Kings, Jesus Christ, Kings of Kings, Jesus Christ is talking to you, and he's talking to me as well.
Anasema hivi, mioyo zenu, moyo wako usinungunike, moyo wako usitikisike, moyo wako usiwe na wasiwasi.
And he says that, may your hearts, your heart, not to be troubled, for your heart, not to be shook. May your heart may not have any troubles.
Mimi Yesu naenda kwa Baba, naenda mbinguni.
Him, Jesus Christ, he's going to his Father. He is going up to heaven.
Asema naenda kutayarisha makao.
He says, I'm going to prepare rooms.
Sababu gani?
Why is that?
Ameona hapa chini ya jua tumeteseka sana.
He have seen that down here we have suffered enough.
Maisha huko naishi sio ya mzuri.
The life you're living is not good.
Maisha unaishi sio yale ulipasha kuwa nayo.
The life you're living is not the one you were supposed to be living.
Maisha huko naishi iko inaenda chini.
The life you're living is going down.
Maisha unaishi ni maisha ya machozi.
The life you're living is a life of sadness.
Maisha uko naishi ni maisha ya wasiwasi.
The life that you're living is a life of fear.
Ndiyo maana sababu ya upendo wa Bwana anasema sipendi uendelee hivi, sitaki maisha haya, sitaki kukuona unateseka.
That is why, because of his love, he says, I don't want you to continue like this. I don't want this life for you. I don't want to see you suffering.
Ndio akasema nimeenda, nenda kutayarisha fasi, kutayarishie fasi.
Therefore, he said, I'm going up. I'm going to prepare a place. To prepare a place.
Na hiyo fasi sio vile kama vile tumeandaa mariage zetu.
And that place It's not like how we prepare our own marriages.
Ameandaa fasi, sio kama vile watu wa bosi hapa chini wameandaa,
He has prepared a place. It's not like rich people down here prepare.
sio kama vile watajiri ama wa president wanaweza kuandaa masiku yao, sikukuu zao.
It's not how presidents or any wealthy person prepare. Not how they would prepare.
Yesu anasema anaenda kuandaa.
Jesus says he is going to prepare. I'm going to let you know that it's God who has created you.
Nitakujulisha leo ni Mungu aliyekuumba anaenda kukutayarishia fasi yenye wewe utaishi.
He's going to prepare a place for you to live in.
Wewe utaishi huko juu mbinguni.
For you to live in. Up in heaven.
Ni wewe utaishi hiyo fasi.
It's for you who's going to live that place.
Come on church, wewe utaishi hiyo fasi.
It's you who's going to live in that place.
Asema naenda kutayarisha ili machozi yako yapanguke.
He says he's going to prepare. Therefore your tears will be wiped away.
Akaendelea na kusema, asema nikishaisha kutayarisha,
And he continues saying, after I'm done preparing,
nikishaisha kuandaa, nitakuja, nitarudia hapa.
once I'm finished preparing, I'm going to come back. I'm going to come back here to take you.
Asema nikuchukue. Aish, Mungu anasikia roho baridi. Asema nitakubeba, atakuja na kukumbatia na naenda na wewe.
I'm going to come and take you with me. He's going to come and hug you and take you with him.
Sikiliza hiyo habari njema.
Listen to that good news.
Asema nakuja, nitawabeba niende na nyinyi, kwa sababu anapenda mahali yeye atakuwa ndio na sisi tuwepo.
He says he's coming. He's going to take you and go with you because he wants for where he is for us to be with him.
Haleluya! Tumpigie Bwana makofi kwa hiyo. Ni shangwe kubwa. Mungu ametupenda sana. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema
The Bible says
wakati Yesu atakuja kutubeba, asema hatutakuwa na mwili kama huyu.
when Jesus is going to return to take us with him, we're not going to be carrying the body we are carrying.
Hey, Baba anatupenda sana.
Father God loves us.
Mkatika Yohana wa kwanza sura 3 mstari wa 2, Biblia inasema say, beloved, wandugu, sisi ni watoto wa Mungu.
In 1 John chapter 3, line 2, the Bible says, beloved, we are the children of God.
Kwa sasa tuko watoto ya Mungu.
For now, we're still the children of God.
Ni kwa sababu tulimwamini Yesu.
That is because we have believed in him.
Ni kwa sababu tumempokea Yesu.
That is because we have accepted him in our life.
Ni kwa sababu tumejitenga na dunia.
That is why we have separated ourselves from the world.
Ni kwa sababu tumeacha bongo.
That is because we have left lies behind.
Ni kwa sababu umeacha kuiba.
Because you have left stealing behind.
Ni kwa sababu umeacha kusharatika.
Because you have left sinning behind.
Ni kwa sababu umeacha kudharau wengine.
Because you have left looking down upon others.
Biblia inasema sasa sisi tuko watoto ya Mungu.
The Bible says, therefore, we are the children of God.
Anasema hivi, na jinsi tutakavyokuwa
And he says, and the way we are going to be, it hasn't been revealed yet.
haijafunuliwa bado. Baba utusaidie.
Amen.
Naomba Mungu afungue kila mtu macho ya imani uone vile tutakuwa.
I pray God to open everybody's eyes of faith so you see how we're going to be.
Biblia iko inasema, ona, haiongei kwa ajili ya makuku au kwa ajili ya ng'ombe fulani, ni kwa ajili yako.
The Bible is saying, it does not talk, it's not talking for chickens, for cows or anything. It's for you.
Hiyo message sio kwa ajili ya malaika, ni kwa ajili yako wewe mwenyewe uko nalia na unaanza kujaribu kuacha Mungu.
That is message. It's not for angels. It's for you. You who's crying and you're tempting to leave the glory behind.
Sikia, unaanza kupima kumwacha Mungu.
You are trying to leave God behind.
Sikiliza nikwambie, Biblia iko naniambia, asema vile tutakavyokuwa haijafunuliwa bado, haijajulikana bado.
Listen, the Bible is telling me that where we are going to be, it's not revealed yet. It's not known yet.
Biblia inasema wakati tarumbeta italia au parapanda, wakati mlio wa parapanda utalia, wale waliokufa mbele.
The Bible is saying, when the trumpets are going to ring, when we're going to hear the trumpets, those who have died before,
I love the word of God. Baba utusaidie.
amen,
Asema wale waliokufa mbele watafufuka.
those who have died before us, they are going to rise up again.
Wewe ulishaona mtu anafufuka?
You have seen a person come back to life.
Nakwambia ulishaona mtu anafufuka?
Have you seen a person come back to life?
Niko nakuuliza, ulishakaona mtu anafufuka?
I'm telling you, I'm asking you, have you seen a person coming back to life?
Sijawahi ona, sijaona.
I haven't seen so. I have never seen so.
Lakini leo Biblia inaniambia ya kwamba kuna siku inakuja wafu
But today, the Bible is telling me that there's a day that is coming that the dead will rise.
watafufuka. Haleluya, watafufuka.
They're going to rise.
Biblia Inasema watakuwa na mwili wa utukufu, watakuwa na mwili mwenye kubadilishwa, na sisi ambao tutakuwa wazima hiyo siku, wakati Yesu atakuja, tutabadilishwa kwa kufunga na kufungua, tutabadilishwa.
The Bible is saying they're going to be carrying a spiritual self. Their body's going to be changed. And us, who are going to be alive in that day, when Jesus comes, we're going to be changed by opening and closing. We're going to be changed.
Na Biblia inasema tutamfanana Yesu.
And the Bible says we are going to be exactly like him.
Haujasikia hii?
You haven't heard that well. We are going to resemble Jesus Christ.
Tutamfanana Yesu. We will be resembled to Jesus.
We will resemble Jesus Christ.
Okay, tutamfanana Yesu vile vile alivyo,
We are going to resemble Jesus Christ the way he is.
vile vile alivyo.
The way he is.
Inawezekana ujue vile Yesu eko.
It's possible you don't know how Jesus is.
Biblia inasema yeye ni Bwana wa mabwana, amejaa na utukufu.
The Bible is saying he is the Lord of the Lords. He is filled with glory.
Yeye ni Bwana mwenye sifa, eko na neno la mwisho juu ya maisha yako.
He is the Lord of all glory. He carries the last word upon your life.
Biblia inasema amevaa kanzu mweupe na amevaa sentire ya mkubwa hapa kuibwali yake, na hiyo hii hapa katika, oh Jesus tusaidie, asema kwa hiyo kanzu yake ya mweupe sana imeandikwa hapa juu na hapa papaja yake, asema Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme.
The Bible says he has worn a white robe and he's worn a belt that is big. And in that robe he's wearing, that is white, it's written on his shoulders, on his thigh, saying, Lord of all lords, Kings of all kings.
Biblia inasema yeye ni Bwana wa kweli, eko na neno la kubadilisha maisha yako.
The Bible says he is the Lord, the real one. He carries the word that is able to change your life.
Tutamuona vile alivyo, tutamuona vile alivyo.
We are going to see how he is. We are going to see how he is.
Biblia inasema malaika wamemwabudu, amejaa na utukufu, amejaa na utukufu.
The Bible says angels have worshipped him. He is filled with glory. He is filled with glory.
Tutamuona na tutafananishwa vile alivyo.
We are going to see him. And we're going to be resembled to the way he is.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Mungu atusaidie sana.
May the Lord help us.
Sikiliza mpendwa,
Listen, loved one.
napenda sana Mungu.
I love God really.
Ni kweli uko nalia.
It's possible you're crying. It's real.
Ni kweli vitu haviendeki.
It's true that things are not going well.
Ni kweli unakuja kanisani, pretend like everything is going well.
It's true. You come to church. Unajifanya kama kila kitu iko sawa.
No, kuna vitu haviendeki, kuna vitu havikamati,
No. There is things that are not going well. There is things that are not holding together.
kuna vitu vinakusumbua.
There is things that are bothering you.
Hiyo ni kweli, ni kweli.
That is true. It's true.
Biblia inasema kuna siku hiyo tatizo itaisha.
The Bible says there's a day that problem is going to finish.
Wakati atakuja tutasahau mateso yote.
When he's going to come, we're going to forget all sufferings.
Wakati atakuja atapanguza machozi.
When he's going to come, he's going to wipe all our tears.
Wakati atakuja tutajaa na furaha.
When he's going to come, we're going to be filled with happiness.
Wakati atakuja tutacheka.
When he's going to come, we are going to laugh.
Ona, kutakuwa furaha moja.
There's going to be this kind of happiness.
Nasema kutakuwa furaha ambayo binadamu hajawahi ipata tangia wakati wa Adamu.
There's going to be a kind of happiness that men has never received since Adam.
Nasema tangia Adamu mpaka hiyo siku yenye Yesu atakuja, watu wale watainuliwa, watapata furaha yenye binadamu hapa chini ya jua hajawahi pata.
Since the times of Adam, until that day, the day that Jesus is going to come, people, all of them are going to be risen. They're going to receive happiness that men has never felt.
Kutakuwa furaha.
There's going to be happiness.
Asema hiyo furaha yenye inaweza kupenetrate ndani ya mifupa ya binadamu.
He says the happiness, a happiness that can penetrate into your bones.
Furaha.
A happiness.
Usikubali kukosa mbingu.
Do not accept to not receive heaven.
Usikubali kukosa mbingu.
Accept not to not receive heaven.
Kuko furaha.
There is happiness.
Ona, Mungu wetu ni mwema.
Our God is good.
Mungu wetu ni mwema.
Our God is good.
Asema naenda kumitayarishia fasi, na wakati atakuja hawezi tuacha hivyo.
He's going to prepare a place. And when he's going to return, he's not going to leave us like that.
Biblia inaniambia, asema mimi Bwana naja upesi, nakuja upesi na majira yangu na mshahara wangu na mshahara, the wage.
The Bible tells me, he says that I, the Lord, I come quick. I'm coming quick with the answers, with my pay.
Come on, you speak English.
Sometimes.
Hallelujah.
Amen.
Asema nakuja na mshahara wangu kulipa kila mtu sawa sawa na kazi aliyofanya.
I come with my wage to pay each and everybody exactly On the work they have done.
Anakuja na mshahara, atakulipa, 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 atakulipa.
He is coming with the wage. He is coming to pay you. He's coming to repay you. He's going to pay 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 you. I'm saying he's going to pay you. He's going to pay you. He's going to pay you.
Usikubali shetani akunyamazishe.
Do not accept for the devil to make you quiet.
Songa mbele, songa mbele, songa mbele, songa mbele, songa mbele.
Keep working. Keep pushing forward. Keep pushing forward. Continue pushing forward. Continue pushing forward.
Nyimbo wanaimba asema iende mbele injili, songa mbele na injili.
The song I've been singing to push the fellowship. Push the fellowship forward.
Asema atatupatia taji.
He's going to give us prizes.
Kuna taji ya uzima tutapata,
There's a prize that we're going to receive.
kuna taji tutapata.
There's a prize we're going to receive.
Ni kusema kifo hakitakuwa na uwezo.
Meaning that death is not going to have any use.
Baba utusaidie tuelewe, mauti haitakuwa na uwezo juu ya maisha ya watoto ya Mungu.
Death is not going to have no power upon your life.
Woga wa kukufa utakimbia, sababu tutapata taji ya uzima na tutapata kibali cha kwenda kwenye mti wa uzima.
The fear of dying is going to run because we're going to receive the prize of our life and we're going to receive power to go to the tree of life.
Tutakula matunda ya kwa hiyo mti na tutakufa milele.
We're going to eat the fruits from that tree and we're never going to die.
Biblia inasema tutamuona Yesu kule, tutamuona wa malaika, tutamuona Gabriel, tutamuona Mikael, tutawaona, utamuona Abraham, utamuona, utamuona, utamuona.
The Bible says we're going to see Jesus Christ up there. We're going to see the angels. We're going to see Gabriel. We're going to see Michael. We're going to see them. You're going to see Abraham. You're going to see him. You are going to see him. You are going to see them.
Acha kwa nikuulize, sijue ngambo yako leo, mimi na wewe uko unaomba Mungu mwenye macho yako hayaona?
Let me ask you. I don't know about your side. Today, me and you, are you praying God with your eyes I haven't seen?
Yes, yes. Uko unaomba Mungu mwenye macho yako hajawahi ona.
Are you praying God to where your guys haven't seen him yet?
Sikiliza, uko naabudu Mungu mwenye hujawahi ona.
Listen, you are worshiping a God that you haven't seen.
Acha nikuulize, hiyo siku utamuona, utajikamata hai?
Let me ask you, the day you're going to see him, how are you going to care? How are you going to take yourself?
Oh Baba, Mungu we, siku utamuona utalala mbele, utajitupatupa, utarukaruka, utalalamika, sijua utafanya hai, utafanya hai, utalia, utafurahi.
The day you're going to see him, are you going to sleep? Are you going to throw yourself around? Are you going to jump up and down? Are you going to scream? How are you going to carry yourself? What are you going to do? Are you going to cry? Are you going to be happy?
Asema kichwa chini miguu juu, na wewe utafanya nini?
What are you going to do?
Mungu mwenyewe uyaona, siku utamuona, asema nakuja na gloire na utukufu wote, anakuja kutia juu yako.
The God you haven't seen yet, the day you're going to see him, he's coming with all the glory. He's coming with all the glory. He's going to put it all on top of you.
Sikia furaha ya hiyo siku, sikia furaha ya hiyo siku, sikia furaha ya hiyo siku.
Listen to the happiness. Listen to the happiness upon the day. Listen to the happiness upon the day.
Bwana amekupenda, Bwana amekupenda, kanisa la Bwana, Bwana amekupenda, Bwana amekupenda.
Father God has loved you. The Lord has loved you. Church of God, God has loved you. Father God has loved you.
Tuko na ahadi kubwa, tuko na ahadi kubwa.
We have a big promise ahead. We have big promises.
Anasema naenda kutayarisha fasi.
He has said, I'm going to prepare a place.
Sikiliza, kuna mahali panaitiwa mbingu au mbinguni.
Listen, there's a place that is called heaven or heaven.
Kuna mahali panaitiwa mbingu ya watakatifu.
There's a place that is called heaven for the pure.
Kuna mahali panaitiwa Yerusalemu mpya.
There's a place that is called Jerusalem, the new Jerusalem.
Kuna mahali panaitiwa makao ya Bwana,
There's a place that is called the headquarters of the Lord.
the dwelling place of God.
Amen.
Yeah, panaitiwa makao ya Bwana.
That is called the dwelling place of the Lord.
Kuna muji alienda kututayarishia.
There is a city that he is going to prepare.
Wakati utaingia mwa hiyo muji, utakumbuka siku ya leo.
When you're going to get into that city, you're going to remember it this day.
Ni mugini, ni muji umejaa sifa.
It's a city. It's a city that has been filled with glory.
Haiko sa New York, haiko sa mugini kani unatapa hapa chini ya jua, haiko, hakuna, hautalinganisha.
It's not like New York. It's not whatever city you think of in this world. It's not. You cannot even compare.
Kuna muji imetayarishwa na Mungu.
There's a city that has been prepared by the Lord.
Sikiliza watoto ya Mungu, hapana kukubali Kukosa mbingu.
There's a city. Listen. Do not accept To not receive heaven.
Nasema tena, hapana kukubali kukosa mbingu.
I'm saying it again. Do not accept not to receive heaven.
Nalalamika tena, usikubali kukosa mbingu.
I scream once again. Do not accept not to receive heaven.
Nasema mara ya nguvu, dada, kaka, hapana kukubali kukosa mbingu.
I say it for the last time. Sister, brother, do not accept not to receive heaven.
Kuko ahadi kubwa juu ya maisha yako.
There's a big promise upon your life.
Kwa hiyo mgini hakuna machozi, hakuna kilio, hakuna kukufa, hakuna mateso, hakuna njaa, hakuna magonjwa, hakuna neno goodbye, hakuna.
There, in that city, there's no tears. There's no sadness. There's no dying. There's no suffering. There is no hunger. There is no sickness. There is no goodbyes. There's nothing.
Sikiliza niwaambie watoto ya Mungu,
Listen, I'm telling you, children of God.
Biblia inasema,
The Bible says,
Mungu atusaidie sana,
may God help us.
katika Luka 18
Luke chapter 18,
mstari wa 8, Biblia inasema, sikiliza watoto ya Mungu, nilikwambia neno la leo ni kwa ajili yako.
line 8. The Bible says, I told you that today's word is for you.
Nisikilize, sikiliza neno la Bwana.
Listen to me. Listen to the words of God.
Ni kweli kuko ahadi kubwa Mungu ametutayarishia.
It's true that there's a big promise God has prepared for us.
Ni kweli tuko na hiyo matumaini.
It's true that we have that faith, that hope.
Kuna vizuri sana Mungu yuko anatutayarishia, na shetani amejua, anajua hakufati kwa bure.
There's good things that God is preparing for us. And the devil has known. And he knows. He does not chase you for nothing.
Alikuwa mbinguni, anajua mbingu, anajua furaha ya mbinguni, anaijua.
He was in heaven. He knows heaven. He knows the happiness in heaven. He knows it.
Mtu asikudanganye.
May nobody lie to you.
Na ndiyo maana eko natafuta ukose hiyo mbingu.
That is why he's searching a way for you not to receive heaven.
Ndio maana nililalamika nikakwambia usikubali kukosa mbingu sababu ya kutosamehe,
That's why I've told you, do not accept not to receive heaven because
unforgiveness.
of unforgiveness.
Haleluya.
Amen.
Yes, usikubali kukosa mbingu sababu ya kiburi.
Do not accept not to receive heaven because of your attitude.
Ni kakitu kadogo.
It's a little thing.
Vitu Mungu amekutayarishia ni vikubwa sana, ni vikubwa sana.
The things that God has prepared for you are so great. They are so great.
Sikiliza nikwambie, Yesu anasema yamufaa nini mwanadamu?
So listen, I'm telling you, Jesus is telling you, what is supposed to be good for men?
Good for a man apate ulimwengu wote au abebe dunia yote na apoteze uzima wake au ukose mbingu.
To receive the whole world, or to carry the whole world and to lose your life, or not to receive heaven.
Ni kusema hata bakupe dunia yote hailinganishwi na baraka za huko mbinguni.
Meaning that even if they give you the whole world, it's not compared to the blessings that can be found in heaven.
Usikubali kukosa mbingu.
Do not accept not to receive heaven.
Biblia inasema
The Bible says,
wakati mwana wa Adamu atakuja, the son of man.
when of I.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema wakati mwana wa Adamu atakuja,
The Bible says, when the Son of Man is going to come back down,
je, ataikuta imani?
is he going to find faith still there?
Sababu ameahidi, anasema naenda kutayarisha makao, kumitayarishia, atarudia.
Because he has promised. He has said, I'm going to prepare, to prepare. He's going to come back.
Na yeye peke mbele ya kwenda aliuliza, wakati nitarudia nitakuta imani?
And he himself is saying, before he goes, he has asked, when I'm going to come back, am I going to find faith?
Atakukuta wapi?
Where is he going to find you?
Atakukuta tayari?
Where is he going to find you? Is he going to find you ready?
Ni swali kubwa sana.
That's a very big question.
Ni kweli kila mmoja amefurahikia ahadi za Bwana.
I know everybody has been happy with the promises of the Lord.
Kila mmoja amejua vile kwamba kuna matumaini ya kuishi bila kufa.
Man has known that there's a promise of living without death.
Peko great question over here.
But there's a question.
Peko swali moja kubwa.
There's a big question there.
Atakukuta tayari?
Is he going to find you ready?
Hata hapa niko na ubiri.
Even right here where I'm standing.
Je, uko tayari kuingia kwa hiyo glory, utukufu?
Are you ready to get into that glory?
Uko tayari?
Are you ready?
Unaweza kubali ukose?
Would you accept not to receive?
Uko tayari?
Are you ready?
Baba tusaidie sana.
May the Lord help us.
Sikiliza wapendwa,
Listen, loved ones.
kila mara wakati peko ahadi ya Mungu,
Every time when there's a promise of God,
kila mara Peko ahadi ya Mungu.
every time There's a promise of God.
Wakati ahadi inakuja na wakati ya ahadi kutimilika,
When the promise comes forth, and when there's time for the promise to come true,
panakuwaka interval,
there's an interval, there's a distance.
peko distance, yes, peko time.
There's time in between.
Wakati promese inakuja na mbele ya kufikia hiyo ahadi, pale katikati njo peko problem.
When the promise is made and before the promise comes forth, in the middle of it, that is where the problem lies.
Ahadi iko mzuri kuisikia, ahadi iko butamu, iko butamu kumasikio, lakini kwa kufikia peko time, na pale katikati njo pale peko probleme yote, na pale njo peko shida, na hiyo fasi njo penye shetani adui anachunga watu.
The promise is good to be heard. The promise is beautiful to be heard. It's very good to the ears. But to get there, there's time. And in the middle, that is where the problems lies. That is where problems exist. And that place, that is where the devil, the enemy, is waiting for people.
Pale katikati
That in the time, in the distance in between, that is where many people have run away from God.
njo mahali wengi wamekimbia Mungu. Pale katikati njo wengi wameanguka.
That in the middle, that is where many people have fallen.
Ndiyo walisikia ahadi, ndiyo walipokea wito wa Mungu, ndiyo walibatiziwa, ndiyo walihubiri, ndiyo walisaidia maskini.
Yes, they have heard the promises. They received the calling of the Lord. Yeah, they became baptized. Yes, they've been preaching. Yes, they have helped the poor.
Yes, lakini kwa kufikia ahadi wengi wameshindwa, na ndio pale peko problem.
But to get to the promise, many have failed. And that is where there's a problem.
Na hiyo problem ndio tuko naongea leo.
And that problem, that is the problem we're talking about today.
Shetani analeta majaribu yenye hajawahi kuwa.
The devil, he brings temptations that has never existed.
Niliwaambia mahubiri iliyopita, the devil anatumika sana kupita hata zamani, oh, more than before.
I've told you last week, the devil, he works very hard, more than anybody else, more than before.
Oh yes, anatumika sana kuliko hata zamani.
He's working harder, more than before.
Niliwaambia tunakuwa siku za mwisho, haiko siku ya kushusha mikono.
I've told you, we are in the last days. It's not time to lower your hands.
Tuko wakati ambapo watoto ya Mungu walipasha kuwa kwa magoti usiku na mchana kwa kushinda majaribu, kwa sababu Yesu amesema ombeni ili mshinde majaribu ya shetani.
It's a time where the children of God, they're supposed to be on their knees, morning till night, in order to defeat temptations. Because Jesus has said, pray to beat temptations of the devil.
Sikiliza, tunakuwa wakati wa hatari.
Listen, we are in times that are so dangerous.
Hapo katikati ndio penye tunaishi leo,
In that time in between, that is where we're living today.
ndio penye tunaishi leo.
That is where we're living right now.
Ujiulize uko wapi?
Ask yourself, where are you?
Jiulize uko wapi?
Ask yourself, where am I?
Niko nakuuliza, ujiulize uko wapi?
I'm asking you. Ask yourself where you are.
Ya kwanza, muhali ya maombi.
The first one, in prayer.
Gisi uko naomba leo na gisi ulikuwa naomba zamani inaachana.
The way you're praying today and the way you were praying before is different.
Auombi tena saa zamani, auombi tena sawa vile zamani.
You are not praying as much as you were before. You're not praying as much as you were doing before.
Ni alama moja ya kwamba umekamatwa, umekamatwa kumtego wa shetani.
It's a sign that you have been held. You have been taken captive in the traps of the devil.
I'm telling you, kanisa, ona, acha niwaambie Wakristo, itakuwa huzuni sana kusikia neno ambao Yesu amesema.
I'm telling you that. The church. Let me tell you, Christians, it's going to be very sad to hear the words that Jesus has said.
Asema hiyo siku wengi watakuja na wataniambia, Bwana, Bwana, nilikuwa naomba kwa jina lako, nilikuwa nafukuza mapepo kwa jina lako, nilikuwa nahubiri kwa jina lako, nilikuwa nakuimbia kwa jina lako, nilikuwa napika vyombo
He says that that day, many are going to come and they're going to tell him, Lord, Lord, I used to pray by your name. I used to chase demons on your name. I used to preach by your name. I used to sing for your name. I used to play instruments for your name.
kwa jina lako.
For your name, Lord.
Biblia inasema Bwana atawaambia, ondokeni kwangu, sikuwajua hata siku moja.
The Bible says the Lord is going to tell them, leave. I have not known you, not even for a minute.
Hiyo neno ni mbaya, ikasemewa juu yako, ikasemewa juu yako.
That word is bad. Once it's been set upon you. Once it's set upon you.
Sikiliza, ndio maana nimekwambia hiyo wakati yenye tunaishi leo, wengi wamepoteza hiyo moto walikuwa nao zamani,
Listen. That is why I'm telling you, in that time in between that we are living in today, many, they have lost the powers and authority they carried. They have lost it.
wamepoteza, kupoteza utamu wa Roho Mtakatifu imepotea.
They have lost it. The goodness of the Holy Spirit has been lost.
Zamani si ulikuwa unaomba?
Before you were praying, before you were praying, were you not?
Zamani si ulikuwa unaomba? Zamani si ulikuwa unaomba?
Before you were praying, before you were praying,
Zamani si ulikuwa unaomba? Walianza na kukuita muombaji.
they even started calling you prayer warrior.
Zamani ulikuwaje?
How were you before?
Zamani ulikuwa unamwimbia aye Bwana.
How were you before? How were you singing for your Lord before?
Zamani ulikuwaje?
Before, how were you?
Ona, kuna kitabu cha ukumbusho kiko katika mikono ya Bwana.
There's a book of remembrance that is in the hands of God.
Bwana atakukumbusha zamani ulikuwaje.
God is going to remind you. Before, you were how?
Ulikuwa unampenda Mungu sana kuliko mwili yako.
You used to love the Lord very much, more than your body.
Ulipenda Bwana kuliko mavazi yako.
You loved the Lord more than your outfits before.
Zamani, zamani,
Before,
nakwambia hapo katikati shetani ameleta majaribu na amekufunga macho,
I'm telling you, in that time in between, the devil has brought temptations and he has closed your eyes.
akili yote inakuwa ni mkazi.
All your mind is now in work.
Kazi, kazi yako, kazi ni ya lazima kwako kuliko kazi ya Bwana.
Work. Your work. Your work is important to you rather than the work of God.
Ona, umeanguka kumutego na ujui, umeanguka kumutego.
You have fallen on the traps without knowing. You have been held captive by the traps without knowing.
Ona, siku inakuja, siku inakuja.
There's a time that's coming. A time that is coming.
Amuka, amuka,
Wake up. Wake up.
amuka.
Wake up.
Kazi,
The work.
kazi.
Work.
Anasema faida gani upate kazi ya mzuri na ukose mbingu?
He says, what benefits to receive a good job and not to receive heaven?
Faida gani?
What benefits?
Hiyo pesa uko unapokea inakusaidia nini?
All that money that you're receiving is going to help you with what?
Mbona madeni inakuwa mingi?
How come debts are becoming many?
Mbona madeni inakuwa mingi?
How come debts are becoming many?
Nasema mbona madeni inakuwa mingi?
Why are debts coming so many?
Fungueni akili, watoto ya Mungu, usikubali shetani akuibe ahadi zako.
Open your mind. Children of God, do not accept for the devil to steal your promises.
Najua sai Bwana Mungu aliyenituma hapa eko naongea na wewe, anaongea na dhamiri yako.
I know that right now, Father God, who has sent me here, is talking to you. He is talking to your conscience.
Unakubali kubomoa ndoa yako, unakubali kuvunja urafiki, unakubali na hata watu walikusaidia zamani unawageuzia mgongo.
You accept to ruin your marriage. You accept to ruin your friendships. Even people who helped you before, now you are turning your back against them.
Uko hapa, uko nasikiliza, umejua watu walikuhangaikia wanakuwa maadui yako.
You are here, you are listening. You have known. People who suffered for you have become your enemies.
Nadhania ni roho ya kimungu hiyo, nadhania ni roho ya kimungu.
You think that is the spirit of the Lord? You think that is the spirit of the Lord?
Wenye walikusaidia wanakuwa maadui yako, haujui ni mtego wa shetani.
People who have helped you before have become your enemies. You don't know. That is the traps of the devil.
Leo leo unasababu vile ulikuwa wakati wa shida, ulitoa machozi.
Today, you have forgotten the way you were. When the time of problems were there, you cried.
Wakati Mungu anakusaidia, anatuma mtu akusaidie,
When God has helped you, He sent somebody to help you.
ulisema Mungu asante.
You say, Father God, thank you.
Kisha kubarikiwa, wenyewe walikusaidia, unakuwa na waita wachawi.
After being blessed, those who have helped you, you call them witches.
Kumbuka, ona, sikiliza, kuna hukumu iko nakuja, kuna hukumu iko nakuja.
Remember, I'm saying there's judgment that's coming. There's judgment that is coming.
Ona hapa katikati
That time in between,
watu wengi wamelala, imani ya watu imepotea.
many people have slept. The faith of people have been lost.
Anasema wakati nitakapokuja,
He's saying, the time is going to come back.
je, nitakuta imani iko?
I'm going to find faith still standing.
Manake atakukuta vile ulikuwa zamani.
He's going to find you the way he left you.
Wakuja kanisani, unakuja saa unataka na unamungoja Yesu.
You come to church and time whatever you want, and you wait for God.
Unaongea mkanisa vile unataka na unamungoja Yesu.
You speak in church as you please, and you're waiting for God.
Unavala vile unataka na unamungoja Yesu.
You dress how you want, and you're waiting for the Lord.
Marafiki yako ni batu wa kila namuna, na huko unasema unamungoja Yesu.
Your friends are from any sort, and you're saying you're waiting for the Lord.
Unajidanganya.
You are lying to yourself.
Pombe munyumba yako na unakuja kanisani saa mtakatifu.
Beer in your house, and you come to church as a purified.
Sikiliza,
Listen,
shetani ni mubaya,
the devil is bad.
shetani ni mubaya.
The devil is bad.
Nilipenda kukwambia kwamba sikiliza sauti ya Bwana.
I would like to tell you, listen to the voice of the Lord.
Kuko ahadi mzuri Mungu amekuandalia.
There's a good promise that God has put it aside for you.
Mungu ambaye aliyemtoa mwanaye, mwanaye wa pekee akufe kwa ajili yako, ilimuuma Mungu, iliumiza moyo wa Mungu.
God, who has given forth his only begotten Son, his only begotten Son, to die for you. He has hurted his It hurted him.
Biblia inasema mpaka na Mungu akageuza mgongo
The Bible says, to the point where he turned his back
kwa ajili ya kukomboa wewe,
just to save you.
juu yako wewe.
For you.
Iliumiza moyo wa Mungu.
It hurted him.
Mzazi gani anaweza kubali mtoto yake afungiwe, hapana kuuawa, afungiwe juu ya mwizi walibomoa depo kule?
What kind of parents would accept for their children to be held captive for a thief somewhere?
Nani atakubali? Nani atakubali?
Who's going to accept such?
Nani atakubali?
Who's going to accept that?
Mungu alitoa, iliumiza moyo wake
God gave forth and that hurted him
kwa ajili yako, na unachezea wokovu,
for you. And you're still playing with your salvation.
unachezea wokovu.
You're still playing with the salvation.
Ni wewe unachezea wokovu.
It's you. You are still playing with salvation
Ona, sababu yako ilifika mpaka na wakati
for your reasons. He even got to a point where that Jesus, he cried.
Yesu alitoa machozi. Vitu vyenye hakustahili kupata, vitu hakustahili kupata kwa ajili yako.
The things that he was not supposed to receive. The things that he was not supposed to receive for you.
Wewe ni nani?
Who are you?
Uko nani?
Who do you think you are?
Unazania uko nani?
Who do you think you are?
Uko na bei gani? Uko nani?
How expensive are you?
Biblia inasema mwanadamu ni nani hata Mungu amkumbuke?
The Bible is saying that man is who? Even God to remember him.
Wewe ni nani?
Who are you?
Asema maisha yake iko kama kimvuli cha jioni.
For his life is like a shadow.
Maisha yako ya binadamu iko kama maua, jua ikapanda, jua ikatulia, inakauka.
Your life of your humanly life is like flowers after the sun rises. When the sun goes away, it dries up.
Uko nani?
Who are you?
Mtoto ya Mungu, mfalme wa wafalme, mwenye sifa zote na utukufu, akufe kwa ajili yako, kisha unachezea wokovu.
A child of God, the King of all kings, with all glory, with all glory, died for you. And then you are playing your salvation.
Rudia munjia, rudia ndani ya neno.
Go back into your ways. Go back into the words of God.
Mungu eko anakungoja ndani ya neno, kuko ahadi.
God is waiting for you. In his words, there's a promise.
Ona, Yesu alilia, alikubali bene angeweza kukubali,
Jesus cried. He accepted things that he wasn't supposed to accept.
balimpiga msumari.
They put nails through his hands.
Ona, sisemi shindano yenye uko na shona nguo yako inakuumiza kadogo.
I'm not saying needles that you might sew your clothes with and it hurt you a little bit. A nail went through.
Msumari
It went through him.
ilimuingia. Ona, msumari ndio inakuwa inamsupport, inamunyangula.
A nail was what supporting him, his weight from falling.
Maumivu gani? Maumivu ngapi?
What kind of pain?
Alilia,
He cried. He cried
alilia kwa ajili yako,
for you.
na unafurahi kuendelea maisha ya dhambi, na unafurahi
And you are happy to continue into the life of sins. And you're happy
kuendelea kuumiza moyo wa muumbaji wako.
to continue hurting him, of your creator.
Kweli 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 yako ile, kweli yako ile, na hata bakwambia unatia moyo mgumu.
Is that true? Even if you're being told, you become hard.
Alilia,
He cried.
damu ilitoka.
Blood came out of him.
Sikiliza,
Listen,
nakuomba sana
I'm asking you,
kwa upendo wa Mungu, kama uko hapa,
with the love of God, if you are here,
kama uko hapa na kama umejua
and if you have known that your heart is not equal with the ones of Lord, go back to your God quickly as possible.
roho yako haiko sawa na Mungu, murudilie Mungu wako haraka iwezekanavyo. Nasema kama umejua haujakuwa tayari na Mungu, unashindwa kusamehe.
Listen, if you have known that you are not ready with your Lord, you can't forgive.
Kama umejua uko hapa na uko na maisha ya kusema bongo
If you have known such, that you are here and you have a life where you lie, lies, lies.
bongo bongo, hata mkazi unasema bongo,
Even in your work, you lie.
ikawezekana uache na murudilie Mungu.
If it's possible, leave that behind and go back to your Lord.
Kama umejua uko hapa na uko naleta trouble kwa marafiki yako au katika nyumba yako au katika ndoa, Biblia inasema tafuteni kwa bidii
If you have known that you are here and you are bringing problems to your friends or in your house or in your marriage, the Bible is telling you, look,
uwe na amani na watu wote.
search to have peace with everybody.
Najua neno hili ni lako, muache hiyo vitu vyote na Umurudilie Bwana haraka iwezekanavyo, sababu saa zimeisha, saa imeisha.
I know this word is for you. Leave Leave behind. And go back to your Lord quickly as possible, because the time has run. We have run out of time.
Mungu akubariki kama umekubali neno hili.
May God bless you if you have accepted this word.
Mungu akubariki kama umekubali neno la leo.
May God bless you if you have accepted this word.
Mungu akubariki kama umekubali kutubu dhambi zako na kukuwa tayari kwa kumrudilia Yesu.
May God bless you if you have accepted and to be ready to go back to your Lord.
Mungu akubariki sana.
May God bless you.
Najua sauti yote hii haiendi hewani.
I know this voice is not going in air.
Kuna mtu hapa eko anakubali.
There's somebody here who's accepting.
Kuna mtu hapa Mungu alituma neno kwa ajili yako wewe.
There's a person here that God has sent a word for.
Basi nitakuomba mahali ulipo usimame.
Therefore, I'm going to ask you, whatever you are, to stand up.
Nitakuomba usimame.
I'm going to ask you to stand up.
Wote mko hapa, tusimame tuombe pamoja.
Everybody who's here, please stand up.
Ni kweli
It's true
kuko ahadi ziko.
that there's promises kept for us.
Niko na swali moja au mbili mbele ya mimi kumalizia mahubiri.
I have a question or two before me finishing.
Tangia nilianza mahubiri
Since the beginning, I began teaching until now,
mpaka sasa, neno gani ambayo ulisikia inakugusa
what words touched you deeply?
au yote ilikuja inapita bure?
Or did everything come and pass by?
Ni neno gani ambayo ulisikia hapo niko mbali na Mungu?
What words that you heard that you are far from God?
Ni neno gani?
It's what words?
Ni neno gani ambayo ulijitambua ya kwamba unaumiza sana moyo wa Mungu wako?
What word that you realize yourself into, that you are hurt in the heart of your God?
Najua siku ya leo ni siku ambayo Mungu amepanga kwa ajili ya kurudisha ile uhusiano.
I know that today it's a day that God, that He has planned to restore that friendship.
Ni kweli, asante, Mungu akubariki.
It's true. May God bless you.
Ni kweli umejaribu sana kurudisha uhusiano na marafiki wamoja wamoja, na wengine umevunja,
It's true. Yeah, you have tried in many ways to restore the friendship with friends. Many, and some you broke.
lakini wewe na Mungu haujali.
I know you and God.
Mungu amebariki.
May God bless you.
Mungu awabariki sana.
May God bless you all.
Na wewe ambaye uko nyuma,
And you who's behind.
neno la leo haikuja kwa bahati mbaya,
Today's words did not come by accident.
haiko mimi.
It's not me.
Kuna vya mingi nimeongea hapa,
There's so many things I've talked about.
sikuvitayarisha.
I did not prepare it all.
Ndio maana niko nakwambia ni Mungu alitayarisha kwa ajili yako.
That is why I'm asking you. It's God that has prepared such for you.
Mungu kweli amebariki.
May God really bless you.
Hiyo ni hatua moja kubwa mmefanya,
That is a big step you have taken
ambao wengi wameshindwa, na kwa sababu ya hiyo wameendelea kuzama.
that many people have not been able to. And because of that, they continue to drown.
Acha nikuite tena, wewe mwenyewe uko kule nyuma, nawezekana uko na mashaka.
Let me call you again. You who's back there. It's possible that you have doubts.
Bwana amekuita, njoo, njoo.
God has called you forth. Come. Come forward.
Sawa basi, tutaenda omba.
We're going to pray.
Na ni kweli hatua umefanya ni mzuri.
And it's true that the step you have taken is good.
Ni vizuri muamue kuacha na kuachilia kabisa.
And it's good to accept and to stop and to really stop to the truth.
Kwa ukweli, hautaweza mwenyewe, hautaweza kwa nguvu yako.
You're not going to do it alone. You're not going to do it by your own strength.
Nahitaji msaada wa Mungu.
You need the help of the Lord.
Usitegemee nguvu uko nayo, usitegemee maombi yako, mtegemee Mungu na umwambie Baba, sitaweza.
Do not depend on yourself. Do not rely on your prayers. Rely on God and tell Him, Father God, I cannot do it.
Asante, Mungu akubariki sana.
Thank you. May God bless you.
Mungu akubariki kweli. Sawa basi, tutaenda kuomba.
Therefore, we're going to pray.
Okay, tutaenda kuomba. Msogee kadogo tu juu nitapenda kuwaombea kabisa.
Get closer.
Okay, sawa. Okay, tuombe kwanza, Mungu aweze kuwahurumia, kisha nitawaombea ili Mungu aweze kuwatia nguvu. Sawa. Baba, katika jina la Yesu,
Father God, in the mighty name of Jesus, the Father God who's real, God of blessings,
Mungu wa kweli, Mungu wa baraka, angalia umeongea na watoto yako na kila mmoja amekubali neno la leo.
look, you have spoken to your children, and each and everyone has accepted the words of today.
Baba, Ninaamini kwamba umegusa kila mmoja kupitia neno lako, na kwa sababu ya hiyo nimekuomba Mtakatifu uwasaidie na uwasamehe.
Father God, have believed that you have touched everybody through your words. And because of that, I'm praying you, may you help them, May you forgive them.
E Mungu wa baraka, e Mungu wa uwezo, rehema yako Baba izidi kuwa juu ya kila mmoja.
Oh Father God, hey Father God of may your mercy May your mercy continue to be on top of everybody.
Mungu, ninajua hautaaibisha watoto yako.
Father God, I know you're not going to shame children.
Hatua wamefanya hawatapata haya milele.
The step they have taken is not going to bring shame upon them.
Uwapatie tena moyo zaidi ya kukusogelea, na mwovu asipate nafasi ya kuwasogelea tena.
May you continue to give them the heart more to be able to approach you. May the devil that receive no space to come through them.
Baba, saidia huyu mama, saidia huyu kaka.
Father God, help this woman. Help this man.
Umejua udhaifu wake, ndiyo maana kwa hiyo wakati nimeomba Baba, wajaze na nguvu na roho zote chafu, roho zote inawatia moyo mgumu, iko na jaribu kuangusha zaidi.
You have known the That is why this I pray, Lord, may you continue And all spirits are evil. All the that is making them hard. That is trying to make them Father God, we have destroyed them.
Baba, tumezipinga kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Watie moyo na watie nguvu yako,
May give them strength. And you continue to give them your strength.
wasaidie Bwana.